Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie taarifa yetu pale nchini Sudani ambapo tunaambiwa kwamba madaktari anakuambia hatarini huku mfumo wa afya ukiporomoka katika nchi hiyo. Machafuko ambayo yanaendelea nchini Sudani yameathiri pakubwa kabisa sekta ya afya. Madaktari nchini humo wanakabiliana na vita huku huduma za afya zikiporomoka. Madaktari nchini Sudani wanakabiliana na vita mnamo wakati huduma za afya zikiporomoka. Chama cha madaktari nchini humo kimesema 90% ya hospitali katika maeneo yenye machafuko zimefungwa. Milio ya risasi inasikika kwa mbali, ndege za kivita zinaunguruma pamoja na makombora yanarindima na kufanya ardhi kutetemeka. Wanasema ndiyo hali nchini Sudani kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu tangu kuanza kwa vita vikali kati ya majenerali wawili mahasimu, Abdel Fattah na anayeliongoza jeshi la taifa na Mohamed Daglo ambaye anaongoza wanamgambo wa RSF. Hayo yanafanyika, wahudumu wa afya ambao wanakatishwa tamaa na hali hiyo hawana chaguo mbadala ila ni kuendelea tu kujaribu kutoa huduma kwa waathiriwa wa vita pamoja na wagonjwa wengine, lakini wanakuambia katika mazingira magumu sana. Mohamed Mousa ni miongoni mwa madaktari hao. Yeye anasema kwamba masikio yake yamezoea kusikia milio ya risasi pamoja na makombora karibu na hospitali yake. Hospitali yake ya Alinaloko iliyoko katika eneo la Odimane ni kati ya vituo vichache vya afya katika eneo hilo ambavyo bado vinatoa huduma kote katika jiji la Khartoum. Machafuko hayo yamegeuza hospitali kuwa ni uwanja wa mapambano, hali ambayo inayoweka wahudumu wa afya kuwa Mousa katika hali ya hatari. Wanasema mfumo wa kiafya wa Sudani ambao hata kabla ya vita ulikuwa unajikokota, kwa sasa umeporomoka kabisa, kulingana na picha za satelaiti ambazo zinatathminiwa na maabara ya chuo kikuu cha Yale pamoja na chama cha madaktari wa Marekani pamoja na Sudani. Miongoni mwa hospitali 77 zilizoko katika mji mkuu wa Khartoum, karibu na nusu zao zimeathiriwa na vita kati ya mwanzo wa vita hadi Agosti 26 mwaka huu. Mnamo mwezi wa Oktoba, shirika la afya duniani WHO lilithibitisha mashambulizi 119 ambayo yalifanywa dhidi ya vituo vya afya nchini humo. Wanasema chama cha kitaifa cha madaktari nchini Sudani ambacho kinakadiria kuwa katika maeneo ya machafuko nchini humo 90% ya vituo vya afya vimefungwa kwa sababu ya vita. Vita hivyo wanakuambia huacha mamilioni ya watu bila huduma muhimu za afya. Hawana chaguo mbadala ila ni kuendelea tu kujaribu kutoa huduma kwa waathiriwa wa vita pamoja na wagonjwa wengine, lakini wanakuambia katika mazingira magumu sana. Mohamed Mousa ni miongoni mwa madaktari hao. Yeye anasema kwamba masikio yake yamezoea kusikia milio ya risasi pamoja na makombora karibu na hospitali yake. Hospitali yake ya Alinaloko iliyoko katika eneo la Odimane ni kati ya vituo vichache vya afya katika eneo hilo ambavyo bado vinatoa huduma kote katika jiji la Khartoum. Machafuko hayo yamegeuza hospitali kuwa ni uwanja wa mapambano, hali ambayo inayoweka wahudumu wa afya kuwa Mousa katika hali ya hatari. Wanasema mfumo wa kiafya wa Sudani ambao hata kabla ya vita ulikuwa unajikokota, kwa sasa umeporomoka kabisa, kulingana na picha za satelaiti ambazo zinatathminiwa na maabara ya chuo kikuu cha Yale pamoja na chama cha madaktari wa Marekani pamoja na Sudani. Miongoni mwa hospitali 77 zilizoko katika mji mkuu wa Khartoum, karibu na nusu zao zimeathiriwa na vita kati ya mwanzo wa vita hadi Agosti 26 mwaka huu. Mnamo mwezi wa Oktoba, shirika la afya duniani WHO lilithibitisha mashambulizi 119 ambayo yalifanywa dhidi ya vituo vya afya nchini humo. Wanasema chama cha kitaifa cha madaktari nchini Sudani ambacho kinakadiria kuwa katika maeneo ya machafuko nchini humo 90% ya vituo vya afya vimefungwa kwa sababu ya vita. Vita hivyo wanakuambia huacha mamilioni ya watu bila huduma muhimu za afya. Pande zote mbili katika vita hivyo zinaelekezewa lawama kushambulia zahanati, kliniki pamoja na mahospitali. Chanzo hicho cha madaktari kimesema jumla ya wahudumu wa afya 78 wameuawa tangu vita vilipoanza kwa kupigwa risasi au kutokana na mashambulizi ya makombora wakiwa kazini au wakiwa majumbani.
Sayid Mohamedi, msemaji wa chama cha madaktari, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kila upande katika mzozo huo unaamini kwamba wahudumu wa afya wanashirikiana na upande wa upinzani, hivyo husababisha mashambulizi dhidi yao. Mohamedi amesisitiza kwamba hakuna uthibitisho wowote wa kushambulia wahudumu wa afya kwa sababu madaktari wanawatibu wagonjwa pamoja na waathiriwa bila ya ubaguzi. Karin Kanali, mshauri wa kiutu wa shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka la MSF, amesema kwamba ulinzi wa haki za kiraia pamoja na wagonjwa umepuuzwa kabisa katika nchi hiyo. Ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mwendelezo wa mashambulizi dhidi ya vituo vya afya umesababisha uharibifu wa vituo vyenyewe na hivyo umezorotesha pakubwa kabisa utoaji huduma. Hivi karibuni shambulizi la droni liliwaua watu 9 ndani ya hospitali kuu katika eneo la Darfur Kaskazini. Kulingana na chama cha madaktari wa Sudani, wanasema wanamgambo hao wa RSF wamekuwa wakivamia hospitali ili kuwatibu wapiganaji wake ambao wamejeruhiwa vitani na kuwatafuta maadui. Chama hicho pia kimeishutumu jeshi la kitaifa kufanya mashambulizi angani dhidi ya vituo vya afya kote nchini humo. Vita vya Sudani vimewaua maelfu ya watu na takribani watu milioni 12 wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Mashirika ya kimataifa yamesema kwamba machafuko hayo yamesababisha mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu ulimwenguni. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Sudani, moja kwa moja twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Ukraine, ambapo tunaambia kwamba rais wa Ukraine Zelensky amewaomba washirika wake wa Ulaya kushirikiana na kushikamana wanadiplomasia ili kuisaidia taifa hilo kwa ajili ya usalama badala ya kugawanyika. Wanasema kiongozi huyo wa Ukraine alikuwa katika makazi rasmi ya katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kwa ajili ya mkutano wa kujadili mustakabali wa Ukraine wakati Donald Trump anakaribia kurejea madarakani. Katika mkutano huo ambao uliandaliwa na Rutte, walijadiliana pia kuhusu dhamana ya usalama nchini Ukraine ikiwa kutafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, vyanzo vimeliambia shirika la habari la DPA. Suala jingine muhimu lilikuwa ni namna ambavyo usitishwaji huo utakavyofuatiliwa, huku kukiwa na pendekezo moja kubwa la kuwa na kikosi cha kimataifa cha kulinda amani. Zelensky alitarajiwa kukutana na Rutte, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy, rais wa Poland pamoja na wanachama wakubwa wa Ulaya katika jumuiya ya NATO. Wanasema kwamba kuna wasiwasi katika bara la Ulaya kwamba serikali ya Trump huenda itajaribu kuishindikiza Ukraine kuingia kwenye makubaliano pamoja na Urusi, pengine kwa kutishia kusitisha misaada ya kijeshi ikiwa itakataa kuanza mazungumzo ya amani. Katika minong'ono kuhusiana na mustakabali wa makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na Urusi, Rutte amesema kwamba anataka kuzungumza na Zelensky kuhusu namna watakavyoweza kuhakikisha taifa hilo linakuwa katika nafasi nzuri zaidi wakati watakapoamua kuanza mazungumzo hayo ya amani. Mbali na mkutano huo wa Brussels, Rais Zelensky amesema amekuwa na duru mpya ya mazungumzo pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusiana na pendekezo la karibuni la kupeleka wanajeshi nchini Ukraine kama ni njia ya kusaidia kufikia amani thabiti. Ameandika katika mtandao wake wa X kwamba wanaendelea kushughulikia mpango wa Rais Macron ambao unahusiana na kupeleka wanajeshi nchini humo watakaosaidia kuleta utulivu katika kipindi cha mpito kuelekea kurejesha amani. Macron alitoa pendekezo hilo kwa mara ya kwanza mwezi Februari.